Nianze kwa kuwapongeza waheshimiwa mawaziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuendeleza mashirikiano na sekta binafsi ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na kwa wakati. Pia nitumie fursa hii kuipongeza kampuni ya Vodacom Tanzania pamoja na wadau wote waliochangia katika mradi huu. Napongeza kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na serikali kuwahudumia wananchi katika sekta ya afya ili kuokoa maisha ya mama na mtoto. Huu ni mfano hai wa jinsi ushirikiano wa sekta ya umma au serikali na sekta binafsi unavyoweza kusaidia na kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu. Nawashukuru sana Vodacom kwa kuamua kuunga mkono kampeni yangu ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Wamejiongeza ili tuwavushe salama. Our utmost gratitude and appreciation to you, Vodacom. Thank you. Waheshimiwa viongozi na wananchi kwa ujumla, katika enzi ya sasa ya kidijitali, ukuaji wa uchumi au ufanisi na tija wa nchi yoyote hutegemea sana mapinduzi ya kidijitali au huduma za kidijitali au matumizi ya kidijitali. Tunazungumzia wimbi la nne la viwanda ndani ya dunia, lakini wimbi hili limewezeshwa na mapinduzi ya kidigitali, matumizi ya teknolojia ya hali ya juu ya kidigitali, ubunifu na kuongezeka kwa uwezo wa vifaa vya teknolojia. Hii inatokana na uwepo wa teknolojia mpya kama zile za akili, artificial intelligence, blockchain pamoja na mitandao ya vitu au Internet of Things, kwa kutaja vichache tu. Hivyo nchi nyingi duniani zinatumia teknolojia kuongeza urahisi wa upatikanaji wa huduma za kijamii, lakini pia maendeleo ndani ya nchi. Na ndio maana siku nilipokuwa napokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ambayo ameonesha concern, ameonesha kuna kijitatizo kidogo kwenye mifumo yetu Tanzania, nilizungumzia kwa mahususi kabisa Wizara ya Afya na nikaitaka Wizara ya Afya iwe na mifumo inayosomana ili mwisho wa siku pale makao makuu tuwe tumekusanya data au taarifa zote zinazohusu afya, tuzichakate, tujue magonjwa gani yanatuathiri zaidi, dawa gani zinatumika zaidi, watu wangapi wanakufa kwa sababu ipi, wapi kuna hali nzuri ya kiafya, wapi hakuna hali nzuri ya kiafya. Sasa ni imani yangu kwamba Wizara ya Afya watakwenda kulifanya hilo, lakini faraja niliyo nayo leo ni kuona mfumo huu tunaozindua leo umekwenda kujaribiwa na kuonesha matokeo chanya katika kunusuru maisha ya mama mjamzito au mama mzazi na mtoto wake. Lakini na faraja pia kusikia Wizara ya Afya sasa wakishirikiana na Vodacom wanafanyia kazi mfumo wa kufuatilia matumizi ya dawa toka inaingia nchini mpaka mtumizi wa mwisho. Na faraja sana kuona hayo. Waheshimiwa viongozi na wananchi, leo tupo kushuhudia maendeleo mengine katika sekta ya afya. Lakini niseme ni ukweli kwamba ndani ya bara la Afrika tuna changamoto nyingi na mapungufu katika sekta ya afya yanayohusiana na usawa katika upatikanaji wa huduma za afya na uwezo wa kumudu huduma zenyewe. Kwa hiyo kushughulikia changamoto za afya zilizotajwa kunahitaji ushirikiano wa karibu kati ya sekta mbalimbali kama hili tunalolishuhudia leo. Ndugu zangu, kumeelezwa jitihada nyingi na mbalimbali zilizofanywa na serikali katika awamu tofauti zilizoleta mafanikio leo.
Lakini pamoja na mafanikio kadhaa yaliyopatikana, bado baadhi ya wanawake na watoto wanapoteza maisha yao wakati wa kujifungua au muda mfupi baada ya kujifungua. Hali hii wakati mwingine inatokana na kukosekana kwa taarifa au mawasiliano ya haraka ya usafiri wa uhakika wa kuhakikisha kwamba mama mjamzito anafika katika kituo cha afya na kupata huduma stahiki. Kwa msingi huu, naipongeza sana kampuni ya Vodacom Tanzania kupitia kampuni au kampeni yake ya M-Mama au M-Mama Vodacom Foundation na wadau wengine hasa Touch Foundation pamoja na Pathfinder International kwa kuungana mkono jitihada hizi za serikali kwa kubuni mfumo huu wa M-Mama. Kama ilivyoelezwa, M-Mama ni suluhisho kwa kina mama wajawazito na vile vile unatumia mfumo wa kielektroniki kuratibu na hivyo kuboresha huduma za usafiri wa dharura kwa kuboresha ambulance zinazomilikiwa na serikali, lakini vile vile zinazomilikiwa magari yanayomilikiwa na watu binafsi. Kwa maana hiyo, mfumo huu unashirikisha pia wanajamii, zaidi wanaume ndio madereva hasa wa magari huko vijijini. Na uzuri ni kwamba wanaiona hali halisi ya mama anapokuwa mjamzito na ile siku moja anayotaka kuleta kiumbe duniani. Kwa wanaume wale madereva wanakiona kimbembe mama yule anayopitia, na ni matumaini yangu kwamba itakwenda kuwabadilisha nao kuwa na huruma na kina mama wanapokuwa kwenye hali hiyo. Ndugu zangu, nawapongeza wote walioshiriki kwenye kubuni mfumo huu, ambapo tangu kuanza kwa majaribio mwaka 2013 kule Sengerema na Shinyanga, jumla ya wanawake na watoto zaidi ya 12,000 wamehudumiwa. Hali hii imepelekea kupungua kwa vifo vinavyotokana na ukosefu wa usafiri kwa kina mama wakati wa kujifungua. Mpango huu ambao utazinduliwa leo wa kupeleka huduma hii kwenye mikoa 14 baada ya kuona matumaini chanya, matokeo chanya kwenye yale majaribio. Sasa mpango huu unakwenda kutanuka kwenye mikoa 14. Na faraja yangu kwamba Shamil amesema hapa wameongeza fedha, wanakwenda mikoa 14, lakini wanavuka wanakwenda na Zanzibar. Kwa hiyo niwapongeze sana Vodacom kwa jitihada hii. Lakini lengo ni kuhakikisha kina mama zaidi ya milioni 1 wananufaika kwa kipindi hicho kwenye mikoa hiyo ambayo imetajwa. Vile vile ni kuhakikisha kwamba suluhisho la M-Mama linawafikia walengwa na mpango huu unakuwa endelevu. Na kwa maana hiyo, kama tulivyosikia kwamba zile halmashauri ambazo zilianza kwa majaribio sasa wameubeba mpango ule na unakuwa endelevu. Kwa maana hiyo, niziagize halmashauri zote zitakazopitiwa na mpango huu kama nilivyoziagiza mwanzo kuangalia suala la nutrition, lishe bora kwa wajawazito, na nikawataka watenge fedha na tukawa tunasaidiana kwenye kadi lile, wana saini na saini kuona matumizi ya fedha na jinsi lishe ya mama wajawazito inavyopanda. Nitawasainisha pia hapa wakuu wa mikoa kuona kwamba mnatenga fedha zinazokwenda kusapoti au kutia nguvu kwenye mpango huu wa M-Mama. Lengo ni lile lile, lile lile, kuokoa maisha ya mama na watoto. Waheshimiwa viongozi na wananchi mnaosikiliza, sote tumeona kwamba mradi huu hata ukiwa katika hatua majaribio, kama nilivyosema, umeonesha mafanikio makubwa sana, ambapo tumesikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Vodacom Tanzania kwa nchi nyingine zimeonesha nia ya kutaka kuiga mfano mzuri ambao Tanzania tumeuonesha. Sasa wengine wasichukue wakatupita, si tulioanza hapa tukabaki tunasuasua. Naomba twende tukajipange, tuufanyie vizuri kazi mpango huu.
Ndugu zangu, kwa vile mfumo huu utahusisha ukusanyaji wa taarifa mbalimbali za watu, naelekeza pia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhakikisha inakamilisha uandaaji wa sheria kulinda taarifa za watu binafsi. Sio taarifa zimeshakusanywa, mama huyo kachukuliwa taarifa zake, tumbo lina sentimita ngapi, mtoto yukoje tumboni, taarifa hizo tunazikuta kwenye mitandao zinasambaa. Hapana. Ile sheria ya kulinda taarifa za watu naomba ikamilishwe na taarifa hizo ziende zikalindwe. Pia ninawaelekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya pamoja na kampuni ya Vodacom. Kampuni ya Vodacom siwaelekezi, na waomba na wadau wengine kuhakikisha mfumo huu unakuwa endelevu na rahisi kwa mtumiaji ili kuakisi malengo yaliyokusudiwa ya kuwafikia wananchi wengi zaidi. Na mimi nirudie ombi la nadhani mwenyekiti wa kamati ya miundombinu kwamba kampuni nyingine za simu, na sio tu kampuni za simu, kampuni nyingine zinazofanya kazi zao Tanzania waige mfano huu, wanaweza wakaingia maeneo mengine. Kwa mfano Vodacom wameingia kwenye afya, wameingia kwenye elimu, wameingia kwenye kilimo, na bila shaka wataangalia maeneo mengine ya kuingia. We count on you Vodacom. So taasisi nyingine, kampuni nyingine waige mfano huu kwa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, nikimalizia, naomba sasa niendelee kuwaahidi Watanzania kutoa au kujenga kasi ya mfumo wa huduma bora za afya. Tumeanza kulifanyia kazi hilo, kutoa huduma bora za afya kama Waziri wa Afya alivyosema. Tumeanza na ujenzi wa miundombinu ambapo vituo kadhaa katika ngazi ya vijiji, kata, wilaya, mikoa na zile hospitali za rufaa, miundombinu kadhaa tumejenga na kazi ya ujenzi inaendelea. Lakini kazi ya kununua na kuweka vifaa tiba katika vituo hivyo tunavyovijenga inaendelea. Utafutaji wa dawa, yametajwa mabilioni hapa ambayo tumetoa kwa ajili ya dawa, lakini kuna mapungufu. Na juzi nilipotoa agizo la Wizara ya Afya kuangalia mifumo, nilitoa agizo pia la kuiangalia MSD kwa haraka sana. Najua sehemu moja ni yangu na kuahidi kwamba nitaifanya haraka, lakini kwenye mifumo na jinsi ya kutoa huduma ni sehemu yenu, na naomba mkaifanyie haraka sana, na zaidi ule mtandao wa kuifuata dawa mpaka inapofika ukiharakishwa itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia tumejitahidi kuajiri watumishi katika sekta ya afya. Kwa mwaka jana watumishi 3600, na mwaka huu uchumi wetu umetoa nafasi ya ajira zipatazo 32,000 ndani ya taifa letu. Kati ya hizo nyingi zitakwenda kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu bila shaka. Lakini pia tumejitahidi pamoja na mfumo huu ulioanzishwa wa M-Mama, serikali imejitahidi kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa na ambulance, angalau kila kata ambulance moja. Tumeagiza ambulance 233 za kawaida ambazo zitamwagwa Tanzania nzima. Lakini pia tumeagiza ambulance 25 ambazo ni advance, ni kama ngazi ya rufaa. Ile ya kawaida ikiwa haitoshi haina vifaa, 25 ni ambulance inayofanana na kituo cha afya katika ngazi ya kata. Lakini pia tumeagiza magari 242 ya uratibu. Ni matumaini yangu kwamba magari na ambulance hizi zitakwenda kuongeza nguvu kwenye huu mpango wa M-Mama ili kuwawahisha watoto na akina mama mahospitalini. Kama haitoshi, serikali yenu katika mwaka uliopita na bajeti inayoendelea tumemwaga fedha nyingi kwa TARURA ili kujenga barabara za vijijini. Tulioneshwa ile film ambayo baba tayari dereva ameshamchukua mjamzito, mama wa mtoto yule ambaye tulimuona, lakini hali ya barabara ilikuwa Ina changamoto kidogo. Serikali imetoa fedha nyingi kwa TARURA kwenda kufanya barabara zinazoweza kupitika kwa misimu yote Tanzania kote. Kwa hiyo tunaboresha barabara za vijijini ili magari yale yaweze kupeleka wagonjwa haraka haraka. Jengine ni lile alilosema Waziri wa Mawasiliano na TEHAMA, anwani za makazi. Hii sasa itarahisisha simu inapopigwa mtu anasema niko mtaa fulani, nyumba namba fulani. Kwa hiyo ni urahisi kwa gari kumfikia kwa haraka na kuwahishwa kwenye hospitali kwa haraka. Ni matumaini yetu serikali kwamba mambo yote haya yatakwenda kuboresha huduma za afya au itakwenda kuongeza ubora wa huduma za afya, na hatutasita hapa, tunaendelea na kazi ya kuboresha huduma za afya, huduma za elimu, maji safi na salama, umeme vijijini, ili wananchi wafikiwe na huduma hizo kwa haraka zaidi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sijui kama alikuwa machache au mengi, lakini niseme sasa kwamba nina furaha kuzindua mfumo huu wa M-Mama, na nitakapobonyeza nitakuwa nimeuzindua rasmi. Asanteni sana, na sasa niko tayari kufanya kazi nduzi.
Naam, naomba kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hotuba nzuri. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba ubonyeze kitufe kiashiria kufungua. Makofi mengi.